Hii ni Tafakuri Tunduizi na 94.1 Radio Uhai FM. Mwandaji ni Denis Mpagaze na msomaji ni Ananias Edgar. Karibu tuwe pamoja mpaka tamati.
Dunia imejaa mambo ya kuhuzunisha kuliko kufurahisha, au tuseme imejaa matatizo. Matatizo yanavunja moyo, matatizo yanasononesha, matatizo yanaumiza, matatizo yanafedhehesha, matatizo yanashusha hadhi ya mtu, matatizo yanaua. Pamoja na kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu, wengi tunajuta kuzaliwa kwa sababu ya matatizo. Tunafunga na kuomba na wengine kukesha kwa wachawi na waganga ili kupata ahueni ya maisha, lakini bado hali inazidi kuwa mbaya. Pesa mfukoni hakuna, ramani hazisomi, hata kula ni kwa manati. Sasa tunakula vyakula vya mifugo badala ya kula mifugo yenyewe. Shida hapa iko kichwani. Tunatumia nguvu nyingi kukemea na kuroga badala ya akili. Tumieni akili kama ipasavyo. Ni maagizo kutoka kwa Mungu. Soma kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 15 mstari wa 34. Katika hiki kipindi cha mitume na manabii, kondoo wanateseka sana ya kutotumia akili. Yaani wanapokuwa mbele ya manabii, kila utakalowaambia watafuata hata kama ni kula magome ya miti. Hivi unafahamu kama kutumia akili kunalipa sana? Sikiliza, unajua ukitumia akili hata kidogo, utaelewa matatizo yote ni sehemu ya maisha. Kuyashinda ndio hufanya maisha yalete ladha. Kuyazuia ni sawa na kuziba shimo la panya kwa mkate. Haiwezekani. Kuna methali ya Wayahudi inasema, simuombi Mungu anipe mzigo mwepesi, na muomba anipe mabega makubwa kuweza kubeba mzigo wowote. Maana yake ni kwamba kuyakimbia matatizo ni kukimbia fursa. Hebu mlilie Mungu wako akupe akili kama alivyoahidi kupitia Zaburi 119 mstari wa 169. Wenye akili huona fursa katika kila tatizo, kwa sababu matatizo ni kama giza la kuwasaidia kuona nyota. Bila matatizo hakuna uvumbuzi. Tunasoma katika Isaya 9 mstari wa 2 kwamba watu waliotembea gizani wameona mwanga mkubwa. Maana ya mstari huu ni kwamba watu hao walifanya kitu baada ya kuchoka kukaa gizani. Tatizo la ukame limewafanya Waisraeli kuendesha kilimo cha matunda kwa kumwagilia kwenye mmea tu, na sasa wanauza matunda duniani. Hizo ni akili. Waliona nyota katika giza. Sisi tuna mito, ardhi safi na majira rafiki, lakini tunakula matunda kutoka Afrika ya Kusini kwa sababu hatuna akili. Wenye akili walivyoona kutembea kwa miguu kuna wachelewesha, walitengeneza vyombo vya usafiri. Wenye akili walipoona giza linasumbua, wakavumbua umeme. Wenye akili walipoona barua ni nusu ya kuonana, wakavumbua teknolojia mawasiliano. Sasa dunia ni kama kijiji. Wewe unatumia akili kulia na kulaumu badala ya kufanya kitu. Ukiona tatizo, unakimbilia kuombewa na kuroga kama baba yako mdogo. Unaomba Mungu akupe chakula hata shambani hujawahi kukanyaga. Lo, achana na ujinga upate kuishi. Fuata njia ya akili. Ni maneno ya Mungu katika Mithali 9 mstari wa 6. Unaitwa mtumishi wa Mungu hata bustani ya mboga huna. Yesu mwenyewe mtoto wa mfalme alikuwa fundi seremala. Sembuse wewe mtumishi. Hufanyi kazi, halafu nataka kula na wakati imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Soma kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya 33 mstari wa 10. Kwa tafasiri ya kawaida ni kwamba asiyefanya kazi hastahili kuishi, inabidi afe. Unapokutana na matatizo usikate tamaa. Kuwa kama nywele na kucha, haijalishi unavikata mara ngapi, lakini haviachi kuota. Vizuizi viko vingi, lakini ni mwiko kukata tamaa. Ili punje ya ngano iweze kuota, ni lazima izikwe ardhini. Ukitumia akili utagundua kwamba matatizo ni weusi ulioko nyuma, mbele ni kweupe. Usikubali kurudi nyuma. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mke wa Ruthu aligeuka nyuma akawa jiwe la chumvi. Ukitumia akili utalifanya tatizo lako kuwa fursa. Badili hasi kwa chanya, badili sumu kwa dawa, badili jangwa kwa msitu, badili mlima kwa tambarale. Penye giza washa mshumaa, penye chuki panda upendo, penye mto weka daraja. Kumbuka hata Yesu alibadili maji kwa divai, watu wakaenjoy pale Kana. Hata mauzo ya Yosefu kule Misri yaligeuka kwa fursa kwa familia yake. Mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri.
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie, ili niyaokoe maisha ya watu. Mwanzo 45 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kila tatizo lina makusudi yake, ni swala la kushirikisha ubongo tu brother. Ngugi wa Thiong'o aliandika kitabu cha Shetani Msalabani akiwa gerezani, akapiga hela mbaya. Wakati wengine wakiwa gerezani wanawaza mbinu mpya za kuiba, wenye akili wanawaza namna mpya kufaidika kutokana na kifungo. Maana yake ni kwamba unaposongwa na matatizo, usijinyonge. Wakati mwingine matatizo ni ujumbe, usikilize. Matatizo ni wimbo, uimbe. Matatizo ni maisha, yaishi. Matatizo ni kifo, kicheleweshe. Matatizo ni fursa, inyakue. Matatizo ni sumaku inayokuvuta uwe karibu na Mungu. Wakati mwingine Mungu hutumia matatizo ili utukufu wake uonekane. Mungu angeweza kabisa kuzuia Yohana kukaangwa kwenye mafuta yanayochemka na kutupwa kwenye kisiwa cha mateso cha Patmo. Mungu angeweza kuzuia Isaya kukatwa vipande vipande kwa msumeno wa kukatia mbao akiwa hai. Mungu angeweza kuzuia Stefano kupigwa mawe mpaka kufa. Mungu angeweza kuzuia Daniel kutumbukizwa kwenye tundu la simba. Mungu angeweza kuzuia Yusuf kutupwa gerezani. Mungu angezuia Shadrach, Meshach na Abednego kutumbukizwa kwenye tanuru liwakalo moto. Lakini hakufanya hivyo. Aliruhusu matatizo hayo kutokea ili wamsogelee yeye. Bila matatizo kuna watu wasingekanyaga kanisani kabisa. Bila matatizo Mungu asingetukuzwa hospitalini na gerezani. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Zaburi 23 mstari wa 4. Mungu anatukamua kama sponji yenye maji ili tuwe salama. Sponji yenye maji bila kuikamua haikauki. Mungu kabla hajakuweka katika kinara, anaweza kukuweka shimoni. Kabla kukupa furaha akakupa karaha. Kabla kukupa baraka akakupa balaa. Kabla kukupa matamu akakupa machungu. Mwiko kukimbia. La msingi hapa tuwe tayari kukamuliwa. Mvua ile ile inayosababisha mafuriko na kuua watu ndiyo inayostawisha mazao mwanadamu apate chakula. Moto unaoyeyusha mshumaa ndio huivisha tofali. Haijalishi tatizo lako ni kubwa kiasi gani, cha msingi pambana kama Daudi. Daudi alipoona ukubwa wa Goliati, alijipa moyo na kusema, walau jiwe langu halitakosa pa kupiga. Alipambana, hakurudi nyuma. Matatizo yatukomaze kama maji yakomazavyo zege. Kinacholeta bala njaa ndicho kinachoonyesha chakula kilipo. Njaa ndiyo iliyomkumbusha yule mwana mpotevu kuwa kwa baba yake kuna chakula tele. Tunasoma hivi katika Luka 15 mstari wa 17. Alipoanza kupata akili, akafikiri, mbona kuna wafanyakazi wengi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa. Mwana mpotevu alijisemea. Kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake, walisema wahenga. Ufupi wa Zakayo ulisaidia uokovu kaingia nyumbani kwake na dhuluma ikaisha. Ni baada ya kupanda juu ya mti na Yesu kumuona. Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani kwako. Zakayo akawa amekutana na Yesu hivi hivi kwa sababu ufupi si ugonjwa. Maisha yanapokupa limao, tengeneza juisi limao. Maadui wanapokutupia mawe, yakusanye ujenge gorofa. Matatizo yakikupa huzuni, geuze kwa furaha, kwa sababu huzuni haikusaidii lolote zaidi ya kuumiza moyo wako. Tumwige Yesu aliyevumilia kifo msalabani, na leo hii anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Kumbuka, hakuna anayefurahia uchungu wa kung'olewa jino, ila kila mtu anafurahia matokeo yake. Ukiwa na akili utakubaliana na mimi kwamba matatizo ni mtizamo tu. Mvua inaponyesha kuna watu wanaona tope, wengine wanaona mazao ya kistawi. Hata jani la chai linapata nguvu ya kugeuza rangi ya maji likiwa kwenye maji ya moto. Matatizo yanaongeza nguvu. Kumbuka, ni njaa ndiyo hukipatia chakula ladha, ni kiu ndiyo hufanya maji yawe matamu, ni jua kali ndiyo hufanya kivuli kiwe na thamani, ni upweke ndiyo huleta uhitaji wa urafiki, ni fujo za watoto ndiyo huleta uhai wa nyumba. Matatizo ni mengi, jipeni moyo mtashinda, alisema Yesu Kristo. Kuna mtu alimwambia mvuvi, Wewe huogopi kwenda baharini kuvua samaki? Mjomba wako, baba yako, kaka yako walifia baharini. Wewe mbona huogopi? Mvuvi akajibu, watu wengi wanakufa wakiwa vitandani, lakini watu hawaachi kulala vitandani. Matatizo ni msalaba, ubebe ukubebe. Nelson Mandela aliubeba msalaba wake kwenda jela, msalaba ukambeba kwenda Ikulu. Huwezi kuukwepa msalaba, kila mahali utaukuta. Msalaba ni jirani yako, mbebe. Msalaba ni mke wako, mbebe. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Mwandaji ni Denis Mpagaze, msomaji ni mimi Ananias Edgar.